Wao wamerudi kileleni, wanaongoza ligi. Habari ya asubuhi mzee wangu na heshima yako.
Ah, nashukuru niko salama, labda wewe mwenzangu.
Mimi namshukuru Mungu. Hongereni kwa matokeo mazuri, mmerudi kileleni sasa.
Sio hongera ni kwa matokeo, hongera kwa mtachukua ubingwa. Si kuchukua ubingwa, lazima tuchukue ubingwa.
Tuanze hapa kwenye matokeo mazuri kwa sababu mlikuwa mmepata matokeo ambayo ya sare kule Tanzanite Kwaraa Manyara. Then baada ya kurudi mtani wenu alikuwa anaongoza ligi kwa siku 3, alikaa juu kileleni. Then baada ya sare na JKT Tanzania, tuanzie hapo kwanza, waliwacheka sana.
Ah, wale tabia zao waliambiwa hivi, yaani kila nafsi itaonja umaiti. Unaona hiyo? Sasa Sasa nao ndio hiyo.
Kulu nafsi zalikatul maut.
Wale ndio walikuwa sisi tumekufa katucheka ujinga. Ja, ikaja zamu yao. Kuja zamu yao wanapiga, oh, Simba wametuzunguka si nini. Ule uwanja wanajeshi wenyewe wanalinda. Wewe kalinde Yanga na bunduki. Yanga kalinde uwanja wewe JKT.
Wanasema nyinyi mna ujirani pale.
Ah, yeye ana ujirani. Yeye ana ujirani pale.
Kutoka Bunju kwenda Mbweni sio mbali.
Sio mbali eh. Eh, basi na ahamie kule sasa. Si alihamia KMC. Akahamia kule uwanja wake nyumbani. Tatizo wale jamaa wajielewe kusema kweli. Kujielewa kunakuwa kugumu sana. Wangekuwa wanajielewa wala singepata tabu. Ligi raundi ya pili inakuwa ngumu. Ngumu sana hapo inakuwa kama wageni wa ligi wale. Hapo watu wanao ndio wakongwe wa ligi. Na tatizo wale wanakubali kudanganyika haraka haraka, washabiki wao kutoka na viongozi wao wadanganya. Wewe Ally Kamwe mtoto mdogo akudanganya mtu wewe wa miaka chungu mzima Ally Kamwe. Yeye Ally Kamwe kama Ally Kamwe kazi ya mpira labda tennis. Kama kazi ya mpira Ally Kamwe tennis.
Alikuwa anachambua lakini mlikuwa mnamkubali sana wakati anachambua mpira alipokuwa Azam. Baada ya kwenda Yanga amekuwa mtu ambaye wanatengeneza matukio kwa ajili ya biashara zaidi.
Lazima kuchambua si kusoma. Kuchambua kusoma sio kucheza. Ally Kamwe pale dakika 10 apige. Kama anapiga dakika 10 mimi na yeye tuweke dau kama atapiga dakika 10 Ally Kamwe.
Sisi tunakutana naye kwenye michezo na Bonanza, mtaalamu sana.
Amna. Amna. Sio mtaalamu. Wewe umri ule mchambuzi kwa anacheza mpira lini? Umri ule alikuwa mchambuzi lini anacheza mpira? Eh?
Miaka ile.
Ana miaka yote. Ah, bado kinda tu. 30 na kwa nini na ndo kastaafu. Eh, na maana kastaafu 30. Yule anashindwa kujielewa. Hizi klabu zina miko yake na mambo yake. Asio na
Lakini wao ni wasemaji tu kama ilivyo kwa Ahmed Ally na ilivyo kama kwa kina Hashim Ibwe na kina Zakazakazi. Management ndio inaamua kila kitu na wao kazi yao ni kwenda kutekeleza tu kuongea maneno ambayo kwenye kitengo chao yanafaa kuongea. Turudi kwenye pichi.
Sawa.
Wana Simba, jana mnarudi kileleni kwa shangwe kabisa. Watu walimlaumu sana Chasambi, lakini Chasambi amerudi na akiwa bora zaidi ya yule Chasambi wa mwanzo.
Chasambi sio mbaya. Yanga alikuwa anataka mtu mbaya mchukue wao. Yanga anataka Chasambi. Ila kusema anashindwa. Chasambi mchezaji mzuri. Hapa ilipo Chasambi sio Simba peke yake. Sio Simba peke yake. Hata kwa chanza kumuona wazungu wanamtaka yule. Hivyo Liverpool wanaandika barua wanamtaka Liverpool. Ah, Liverpool wanamtaka Chasambi. Eh, unajua hapa Chasambi hapa yule nani yule
Mo Salah.
Mo Salah. Eh. Unajua Mo Salah anazeeka tena au anakaribia kustaafu, ataka kama Chasambi sasa. Hivyo anataka kuja kubembea hivyo ashaanza. Kwa hiyo ukiangalia unaona kuna sehemu moja wanaonyesha mzungu yule ndio anakuja kufunga mkataba na Mo, wanamtaka yule. Sisi hatumwachi Chasambi. Sambi si mbaya.
Ah, Elie Mpanzu mutu ya Kongo Kibisa Musawala jana anafungua akaunti yake ya magoli.
Ndio anaanza kuwasha kuonyesha yeye. Yeye mwanza kuja kuonyesha mpira sasa anaonyesha kufunga sasa. Jana ndio anaonyesha kama anafunga miguu gani. Umeona mpira aliochukua ule? Kuna mtu anategemea katapiga pale? Kuna mtu anategemea?
Anasema kawa yako inapoa.
Ah ah. Hapa kuna starehe bwana sasa hivi. Wewe yani hapo usione hivi kwa hivyo hawana wazi. Watu wa Yanga hawaji hapa. Watu wa Yanga hawaji sasa hivi. Na washaji wa mwaka huu kombe wachukue. Kuna mechi mbili lazima apoteze, lazima.
Ipi na ipi hiyo?
Hivi na hivi. Tunamtoa Azam tu. Lakini katika Simba mwenyewe, Tabora na Mashujaa, Yanga atalia hapo. Yaani kushinda kwake suluhu. Katika mechi hizo tatu nakwambia kushinda kwake suluhu.
Eh?
Kushinda kwake suluhu.
Wanasema wakati nyinyi mnapambana hivyo, maana mpira wetu wa Tanzania umeonekana kwa Simba na Yanga kama wanachezwa mezani hivi, then watu wanapoenda uwanjani wanaenda kutafuta matokeo. Hauoni na nyinyi kama kuna mechi ambazo zinaenda kuwazuru?
Si hamna mechi ya kutuzuru sasa. Tushaipanga. Sisi tumejipanga kweli kweli.
Mmejipanga kwa marefali?
Kila sehemu kama wale walivyojipanga na sisi tunajipanga hivyo hivyo. Ila sisi hatutangazi kama wao. Au sio wanasema hii? Kama unataka Yanga, unapojua Yanga yako unaipenda Yanga, fanya unapojua Yanga ishinde. Wale si wanatangaza. Si kimya kimya tu, Simba pigi kelele.
Wao wanarudisha kwa wananchi kwa sababu wao si wanajua ni wananchi.
Sawa. Na sisi tuko wenyewe, hatuishi kwa wananchi. Si wananchi. Si wananchi. Si ndio wenyewe. Sisi ndio wenyewe. Lakini wale mwaka huu hawatoki. Kuanzia kombe la CRDB, shirikisho, ili kombe la ligi kuu na ili kombe tunachukua vile vile. Kombe hili tunachukua la klabu bingwa la Tanzania.
NBC.
Tunachukua CRDB tunachukua.
Shirikisho.
Tunachukua.
Ina maana makombe yote matatu mnayabeba nyinyi.
Mwaka huu tunachukua. Nani akumzuia sasa?
Mlituaminisha Simba mnajenga timu, lakini timu inaonekana sio kama inajengwa, ila yale ni maneno tu. Kama kuna mtu anaamini Simba bado inajengwa, huo ni uongo.
Simba ijengwe kwa sababu Simba si ya miaka mingi bwana, Simba inaimarishwa bwana. Ile kujenga tunasema tukujenga, Simba inaimarishwa.
Lakini ni uongo, inaonekana moja kwa moja mpaka sasa, kwa sababu Simba ya sasa hivi inaonekana sio kama inaimarishwa, bali tayari ishaimarika.
Kwani Simba ina miaka mingapi? Useme unajenga Simba, Simba ina miaka mingapi? Eh? Hebu useme hata Dodoma useme inajenga. Labda baba Keti Kantigodi, labda ndio tunajenga. Lakini Simba ina miaka mingapi? Toka 35 mpaka leo unajenga nini? 36 mpaka leo unajenga wewe? Ile inaimarishwa. Yale maneno kwa danganya yale jamaa, maka jamaa karibu danganyika. Simba inajengwa, Simba inajengwa leo. Sio kweli. Simba sasa ishaka moto ile. Ushaka moto ile. Uliona katikati pale? Umeona kati pale? Mtoa ngoma akaingia nani?
Akaingia Debora Fernandes Mavambo.
Nani? Ulijua kama ngoma katoka? Ulijua kama ngoma katoka? Alipotoka Shabalala kaingia nani? Ulijua kama Shabalala katoka?
Dakika za jioni.
Kaka wewe, pia dakika moja akiingia mtu tunamwangalia, je, utajua kama yule katoka? Si unajua bado yupo. Eh? Si
Wanasema mmekutana na Mpapai yule mwenyewe, yani tena kwenye ligi anashika nafasi ya 14 kule kasoro, yani kama kushuka daraja hivi mstari unamwita yani.
Sisi ya daraja eh? Sisi tumekutana nani? Daraja ile.
Kibonde.
Kibonde.
Mpapai wanasema.
Ndio yale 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 kwa JKT utasemaje baadaye?
JKT uko juu juu.
Hiyo atachana naye cheze naye. Yeye hiyo kibonde atachana naye cheze naye.
Nyinyi wenyewe mtakutana naye.
Tutakutana naye.
JKT Tanzania.
Ehe. Si JKT Tanzania tuambie kitu chochote sisi. Tunataka ubingwa.
Naenda Meja Isamuhyo.
Sio Meja Isamuhyo, Meja Isamuhyo kwa Yanga, sio kwa sisi. Meja Isamuhyo kwa Yanga hiyo, sio sisi. Sisi tunamfunga mle mle. Kwanza tunamfunga. Tunamfunga mle mle. China goli tatu.
Mlimfunga kule lakini goli la dhuluma ya refali.
Goli hamna lazima goli kama lazima mbona
Tena kipindi hiyo mlikuwa mmecheza naye pale KMC dakika za jioni, refali mama ni bebe mama ni bebe mbeleko, refa akafunika.
Kwani goli la dhuluma lile na goli la dhuluma la mkono, goli la dhuluma liko wapi?
Wao wanasema la mkono la kwao lilikuwa la tatu.
La tatu eh. Ile la sisi si tunamfunga pale. Meja Isamuhyo tunamfunga pale pale. Sio goli moja. Si atoe ndio na yule. Mpira ule. Wale wenyewe pota step kitu kimoja. Wale wanakwenda nguvu nguvu, wao nao wanakwenda nguvu, kwa ni nguvu, watulize kwanza. Simba anataka
Wilson Nangu.
Bado bwana we. Bado we.
Anawazuia washambuliaji wote wa Yanga.
Hamna Aziz Ki wala Chama, na Chama kaumia. Kwanza anajuta Chama ujue. Chama anajuta kimoyo moyo lakini.
Mpo juu lakini hamwamini kama bado mpo juu.
Sio kweli. Sio kweli. Sio juu hatushuki tena kwanza sasa hivi. Pale ilipokuwa tushuki tena.
Mkishuka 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 bingwa.
Hatushuki. Ubingwa. Ubingwa tayari. Yaani kushuka pale bingwa. Tukishuka pale sio bingwa.
Lakini ni alama ya tofauti ya pointi moja tu ambayo na kwa ubora wa ligi yetu namba 4 barani Afrika, ukiangalia moja kwa moja haikupi mamlaka moja kwa moja kama utakaa juu kileleni. Tumeendelea kumshuhudia Azam Sports Club akisuasua, tumeendelea kumshuhudia Singida Fountain Gate, Singida Black Star na yeye akipata matokeo ya kusuasua, akilala juzi mbele ya KMC pale kwenye dimba la KMC Complex pale Kinondoni.
Ulimsikia kocha Yanga huyo sasa hivi mpya anasemaje?
Kocha anaanza kulalamika marefari.
Ndio unajua yule naye safari tayari. Sijui kama tutacheza naye Idi yule. Yule sijui kishaanza hivi. Kisha uona moto wa Simba. Yaani Simba yule mechi na Simba anafungwa na ndo anafukuzwa hapo hapo. Hivyo nakwambia.
Kwa hiyo tuhesabu kocha wa Yanga hatotoboa.
Yaani mechi zake 10 zile. Mechi 10 tu ile. Wala mkataba miaka 4 wala mechi 10 tu ile. Anafungwa na Simba, anafungwa na Mashujaa, anafungwa na Tabora, safari tayari.